You don't need to feel to be the truth. Na ndio maana ni wakati wa muhimu kweli huu. Angalia sana. Sije ukaolewa na kabwana kamoja kanakaa ntuzu, ukajikuta ulitakiwa kusonga mahala fulani upenye, ulitakiwa kuwakabili, ukajikuta huko mwanuzi. Ni wakati wa kuwa karibu kweli. Mungu akupe macho. Umelisikia vizuri? Mungu akupe nini? Usiingie kichwa kichwa. Lazima uangalie hivi Mungu anataka kweli, hasa wale mnaochumbiwa binti zangu. Mungu anataka kweli niolewe na huyu kaka. Mwangalie kaka kutoka miguuni mpaka kichwani. Ujiulize, niko salama mikononi mwa kichwa hiki kweli? Alafu mwambie Bwana, Bwana, hivi huyu niko salama kweli? Atanilinda, atanitunza, ataniongoza. Ile hatima niliyopangiwa na Mungu itatimia kwa kichwa hiki. Kwa ukimya huu wa huyu kaka kuna kitu hapo. Kwa ujinga huu alionao kuna kitu huko mbele. Unamwangalia kutoka, usiangalie tu, angalia maisha yake, usiangalie tu kunena na maisha yake. Amefanya nini mpaka sasa hivi? Ameachieve nini? Mtu anapimwa kwa kiwango kidogo ndio unampima kwa makubwa. Ambaye ni mwaminifu kwa mambo madogo ni mwaminifu, hana hata kibanda, hana hata nyumba. Anakuambia tukioana tutapata. Mwambie tupate kwanza. Eti tukioana tutaunganisha nguvu. Eti tuoane ili tuunganishe nguvu. Muunganishe nguvu na nani? Wewe. Eti muoane muunganishe nguvu. Muulize huyo kijana, unapo pa kulala? Wewe mwenyewe kama huna pa kulala unataka kuniongeze na mimi, si shida zaidi? Huna bajaji wala pikipiki, wewe mwenyewe unaniongezea na mimi kwa matatizo yako. Angalau mimi nimejitahidi na chumba, sina nyumba lakini na chumba na uwezo wa kulipa kodi. Wewe mwenyewe kodi huu unanikopa mimi. Alafu unaniambia tuunganishe nguvu, Bwana atende. Atende kwanza kabla hatujaunganisha nguvu. Unamwona kabisa nauli anakukopa wewe kila wakati. Eti anakuambia tuunganishe nguvu. Alafu mimi na wewe tukiwa pamoja Bwana atatenda jambo. Mwambie akutendee hilo jambo wewe kwanza. Afadhali nikae peke yangu kuliko kuolewa na kilaza atakayenitesa maisha yangu yote. Nina mzigo wa familia yangu na watoto wangu na kaka zangu na dada zangu na mama yangu na ndugu zangu wa kuwabeba. Nikikuongezea na wewe nitakuwa mzito mno. Natakiwa nikikuongezea wewe nipate wepesi wa kwenda. Nikikuongezea na wewe kwa mama, kwa baba, kwa kaka, kwa dada, kwa mjomba, kwa shangazi ambao nimewabeba miaka yote, nikubebe na wewe, tashindwa. Tashindwa. Kwa sababu kwetu tunakokwenda tunalazimika kupenya. Tunalazimika kubeba sanduku la agano. Musa aliwaambia wana wa Israeli, nitachukua fimbo niyapige maji.